Mwanangu, mwanangu.
Mwanangu, nisamehe kwa kuchelewa kuja kukuzika. Sikufika katika mazishi yako, ingawa nilipambania sana kuokoa uhai wako. Nisamehe sana. Kazi ya Mungu haina makosa, haina. Mimi nilikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Amesubiri mimi sipo, ndo amekuchukua mwanangu. Mbaya zaidi, hata kaka yako naye ameondoka hivi hivi mikononi mwangu. Siku anazaliwa tu na hakutaka kabisa hata kucheza na mimi. Mwanangu, na wewe leo umefuata. Sawa sawa, mimi sina cha kupinga, maana kazi ya Mungu ni kazi iliyotukuka. Ila mwanangu, pumzika kwa amani. Kama umekufa kwa mipango ya Mungu, lala, tutaonana siku ya Kiyama. Lakini kama umeondoka kwa fitina na hila za binadamu, nyanyuka, nyanyuka mwanangu, sikubali. Fuata kivuli changu cha mkono wa kiume, uondoke nyumbani.
Mtani, unaongea na maiti? Hebu waache wapumzike katika makazi yao. Nani aliyekudanganya maiti wanaongea na watu waliokuwa hai?
Pengo, naomba uondoke. Sipo katika masiara kabisa, yaani sitaki masiara na wewe kabisa. Mwenzako mimi nimefiwa, sawa? Nakuja kukufanya kitu kibaya alafu mwisho wa siku usiingizie pombe.
Mtani, acha nikwambie ukweli. Ingawa nina pombe kichwani, lakini niko timamu. Mtani, mwanao leo ndo siku yake ya kusafirishwa na kupelekwa mbali na makazi yake alipohifadhiwa kwa muda.
Nini?
Mtani, fumbua macho uone. Itapoisha 40 ya mwanao hautomuona tena.
Halo Roma. Naomba leo usije nyumbani, natoka sasa hivi.
Jamani, unatoka unaenda wapi sasa? Mimi mwenyewe niko nakuja huko huko, nimetoka kaburini kuzuru kaburi. Nisubiri, niko njiani nakuja.
Nisikilize Kiswahili, nimekuambia usije nyumbani leo, mimi natoka naenda kwa mama. Leo rudi kwa mkeo.
Kwa mke wangu? Kwa mke wangu mimi nimeaga, nimesafiri siku mbili kikazi kwa sababu ya huu msiba. Alafu wewe uniambie mimi nisije. Nielewe basi Sofia, eh? Alafu wewe nguvu za kuzurura zurura unazitoa wapi na wakati umefiwa ndani ya siku hizi chache? Eh?
Chonde chonde Roma, nimekuambia usije leo nyumbani kwangu, natoka. Leo rudi kwa mkeo.
Sofia, sikiliza kwanza tafadhali, nakuomba. Nakuja, nisubiri. Halo. Halo. Limekata.
Kwa nini anasema nisiende kwake wakati bado kuna msiba? Au kwa sababu msiba wenyewe ni wa mtoto? Hata kama ni hivyo, Subiri kwanza. Unataka kusema msiba wa mwanangu hausaminiki? Ah, Sophie.
Mbona kama sikuelewi?
Mume wangu, nimekosea wapi mpaka ukaamua kuacha familia yako? Hukusema unaenda wapi, hata simu. Ukaona haitoshi, ukaona uzime kabisa. Nimeshamjua huyo mwanamke aliyekuteka ndiye anayekuzuzua mpaka unasahau familia yako. Sawa, kabla haujaingia usiku, nakuja huko huko, tutajuana tu, mimi na mke mwenzangu. Tena nakuja na watoto wako. Rama! Rama!
Mwanangu, mwanangu.
We Roma, ona ukaidi wako umekuponza. Nilikwambia nini? Kamwe hutakuja kuongea tena maishani mwako. Sitakuua kwa sababu we ni mpenzi wangu. Nitakupa pigo la maisha ili kutunza siri yangu. Hili pigo litakufanya unyamaze. Hautakaa uongee siri daima.
Unajua Pengo, wewe una akili sana.
Na kama ungesoma sana wewe ungepata cheti cha ubamedi wewe.
Wale kuambia mlevi anakuwa na akili na.
Unajua umefikia hatua hapa umenunua mapombe, wote tumekaa hapa tunakunywa. Huyu anakunywa, huyu anakunywa. Lakini kwa watu wengine hawezi akatokea mtu akachukua mwanamke wake tu akashare watu wote.
Mara nyingi watu kama nyinyi ndio mnaosababisha mpaka sisi walevi tunaonekana hatuna akili.
Unaona sasa?
Wewe masuala ya pombe na mwanamke wapi na wapi?
Yaani watu ukiwasifia wanakutoa wewe akili. Mbona mnywe pombe? Kunyweni.
Kunywa lazimishwi mtu.
Pengo, Pengo, Pengo. Hebu nakuomba mara moja njoo tuzungumze, kuna jambo la msingi naomba tuongee. Pengo.
Niache bwana.
Pengo, naomba tuongee jambo la muhimu Pengo.
Nisikilize ujue. Mtu anapofanya starehe zake, hebu mwache aendelee kufanya starehe zake.
Pengo, jambo la muhimu, naomba basi mara moja kidogo tu nisikilize, lakini Pengo nisikilize mara moja tukaongee.
Sasa Pengo, hebu msikilize ndugu yako.
Hebu acha pombe.
Wewe kama umetoka nyumbani huko umeiacha familia ovyo, hebu nyanyuka uende ukamsikilize.
Pengo, twende, tunampoteza ndugu yetu. Hebu nyanyuka Pengo, nyanyuka. Pengo, naomba unisikilize. Yaani huwezi kuamini, nimekutana na Roma akabadilika kabisa, kawa chizi si chizi, taila si taila, rafiki yangu. Sijui kimemsibu nini Pengo.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Mimi japokuwa mlevi ila nina akili zangu timamu, sawa? Usinichukulie mimi mtoto mdogo. Wewe huyo mtu unaomzungumzia wewe, mtani wangu mwenyewe nimekutana naye makaburini pale, mwenyewe analia na mwanaye, nimempa ushauri mwingi tu.
Mimi nimeshindwa kumkamata na ndio maana nimekutafuta wewe Pengo, twende tukamstiri ndugu yetu.
Sema kama unanishauri kitu hivi, ila sawa sawa. Twende zetu, twende. Subiri kwanza, subiri. Ngoja nichukue viatu vyangu, subiri.
Pengo changamka.
Karibu.
Samahani, mimi naitwa Siwema. Sijui ndo Sofia.
Sema nikusaidie nini?
Samahani, mimi ni mke wa Roma, tena ni mke wa ndoa kabisa. Dada, nakuomba niachie mume wangu. Mimi nina familia ya watoto wao niliozaa na mume wangu Roma. Nakuomba tafadhali niachie mume wangu. Mimi sina ugomvi na wewe.
Wewe dada, umechanganyikiwa? Aliyekuambia mimi nafuga na meza watu munani? Tena pumu. Kama na mada nyingine ziongelee. Usiniharibie siku kabisa.
Wewe ni mwanamke kama mimi. Hivi ungekuwa hayo unaonifanyia mimi ningekufanyia wewe. Mumeo siku ya tatu hayupo nyumbani, watoto wana njaa, hawajala tangu jana. Unajua maumivu ya mume dadangu? Unajua maumivu ya mume dada? Yule mimi ni mume wangu na familia naye. Dada, mimi sio chizi, nimefuatilia, nimejua yuko humu.
Nakuomba. Narudia tena, nina familia.
Unaweza ukaenda.
Jana! We Jana! Haki ya Mungu. Baba pasua kichwa, watoto nao. Si nimeambiwa nisubiri hapa nijiandae niende kutuende kwa Dazu.
Shikilie vizuri sasa. Shiki. Shemeji. Shemeji. Shemeji.